Inshallah tutoe ofa wiki ijayo, hata kama haitorekodiwa. Kama kuna mtu anajihisi ana sumu nyingi mwilini, anajihisi kiuno kinamsumbua, magoti, moyo wenye tundu, aje na glasi na gloves na pamba na kibiriti na spiriti, inshallah atafanyiwa hijama free of charge, na ikiwezekana asile, lakini kwa sababu busatu linakuwa mchana, au amekunywa chai afu asile kwanza mchana. Hijama shaharia ipo, ile shaharia ile ya kwa mwezi itakuwa mwezi 17, 19 na 21. Hizo siku hizo ni vizuri sana mtu kutoa mawimbi ya kasi ya damu na maji mwilini ili asipate kupooza. Lakini kama ni ya ugonjwa tu, anytime aje mtu akiwa hajakula, awe mtu akiwa hajakula. Kwa kifupi, sikwambii maradhi gani ndio uje ufanyiwe hijama, ila hijama inaondosha maradhi 38. Hiyo ofa nimeitoa na inshallah nitafanya mwenyewe Ijumaa. Kwa hiyo mwenye hali hiyo sawa, ila ni kuongezee tu faida. Mara hijama inatibu amradhu bawasir, mashakir albawasir, hemorrhoid. Glasi zake ni 12 ukikumbuka. Lakini pia inatibu tatizo lote la moyo, glasi zake ni 3. Lete zile glasi za udongo, usilete ya bati, itakukata. Lakini pia amradhu laqima, ugumba na utasa, glasi zake ni 3 kwa 5. Mwanamke ni 5, mwanaume ni 3. Lakini dhufu ljinsia lirijal, nguvu za kina baba, njoo na glasi 5. Inshallah kama nguvu haziko sawa, hiyo habari imeisha. Alamul haidhi, hii ni kwa mwanamke, glasi yake ni moja tu hapa basi. Lakini kwa kinga ya kujikinga na maradhi, glasi zake ni 4, itakuwa humu kwenye miguu pamoja na hizi sehemu mbili. Kwa hiyo mtu akiwa na shida hiyo, mwenye kishipa cha kifua cha mishipa atuletee glasi 6. Atuletee glasi 6. Mwenye matatizo ya macho ni glasi 4. Mwenye matatizo ya macho ni glasi 4. Inshallah maradhi mengi nitosheke na hayo, msije mkasahau. Kwa hiyo busatu lijalo litakuwa linaendelea hivi. Kama kuna mtu amekuja na vyombo vyake basi ataneemeka. Wallahu waliyyu tawfiq. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.